Furahia kile wananchi wamefanya. Wale watu ni utawashutumu ni waaskari ama wale waliwapea maaskari agizo la kushoot to kill, because that parliament belong to these people. It's only that they sent you there to represent them. That building is not yours at any given point. That building belonged to this citizen that came there to present their will. And if you want to know that that building belonged to them, you shot some of them, muliwapiga risasi kuwaua, mukatenganisha miili na ubongo ikaanguka kwenye sakafu. Lakini bado walikuwa na ujasiri wa kupita miili ya wenzao ambao wameuawa na wakaingia ndani kuwaeleza ya kwamba hata mtuue, tumewakujia ninyi. Mr. President, it will not be foolish of you if you come out and give directives za kutupilia bili hiyo nje. You won't be a coward. And if you want us to believe in you, we are not saying that Raila must be a president. We are not saying that Ruto should go home. If you listen to Gen Z, they are saying reject the financial bill 2024. That is what they are saying. They are not related na anything. Hawasemi ya kwamba sisi huku tunataka mabarabara, tunataka nini. Wanasema ushuru unawazidi. Na huenda nyinyi, nasikia bado nafanya utafiti ya kwamba wabunge walilipwa takriban shilingi 200,000, milioni 2 kila moja ndipose wapitishe. My friend, milioni 2 mimi nikipata saa hii najua itanilisha mpaka the third generation ya kwangu, kwa sababu I believe I survive in 100 bob daily. So calculate that one with 2 million. Maybe wewe 2 million unahitaji tu hivyo, you see as something that does not concern you very well. Stop selling our lives for 2 million. You know, hawa wananchi, imagine hao wenye walitoka, they don't even reach quarter the number. Kenya took about 50 something million. And I'm sure when walikuja State House hata wafiki 100,000. I'm very much sure. Now kaa chini. Kaa chini. Najua saa hii Ruto amejisusulia wakati aliona parliament wamefika, amesusu saa hii nasikia anavaa diaper, nitachunguza nijue kama ni ukweli. Nasikia saa hii anatembea na diaper State House, bado nafanya uchunguzi nijue kama hiyo ni ukweli. But the message have been sent. The message have been sent and the message is very clear. Wanjiku amechoka. Na Wanjiku imefika wakati sasa sauti yake amechoka kufinyiwa huko ndani. And if you want to know now the reaction of the Kenyan citizen, chukua paka, fungia kwa nyumba, funga dirisha, funga galambewa, sijui hiyo nini. Galambewa ni spaces za juu kwa Kijaluo. Galambewa, funga. There is no escaping route for that cat. It will attack you. It will attack you. And that is the situation Kenya imefika. Asante.
Thank you.